Limekwenda vizuri na naamini kabisa hii ni hatua ya kwanza ya klabu ya Yanga kuweka uongozi kwa mujibu wa katiba, hasa baada ya kuwa na kipindi cha muda mrefu cha ombo la uongozi. Kwa naamini leo na kuendelea viongozi watakaopatikana watakwenda kuijenga Yanga mpya, na naona kwa kweli watu wamejitokeza kwa wingi, demokrasia ni kubwa, kila mtu, kila mgombea amesikilizwa sera zake. Sasa hivi wanachama ni wanaamua nani awe kiongozi wao.
Wewe ni mwanachama kupitia tawi la bungeni au tawi lipi?
Tawi la bungeni.
Je, kuna mwakilishi wenu pale ambaye amekuja kugombea katika nafasi ya makamu mwenyekiti? Utakuwa umetoka kumpigia huyo?
Kura ni siri na si vyema kusema, lakini ni kweli katika tawi letu limemtoa mgombea mmoja makamu mwenyekiti. Kwa hiyo naamini kura zitaamua, na kwa sababu kura ni siri, naamini kura zitaamua.
Mheshimiwa Waziri, hivi sasa Yanga mwenendo wake ni wa kusuasua, japokuwa inaongoza ligi, lakini wapinzani wenu wa jadi, watani wenu wa jadi Simba nao wanakula viporo vyao vinavyostahili. Je, ndoto ya ubingwa mwaka huu ipo au baada ya uongozi mnatarajia kutengeneza kingine?
Mchezo wa mpira wa miguu hautabiriki mpaka dakika ya mwisho. Tusubiri mpaka mechi za mwisho zitaamua nani bingwa.
Kuelekea kesho FA Cup ambako Yanga inakutana na Lipuli. Lipuli yuko nyumbani Kamwene, na mara ya kwanza waliwafunga katika mchezo wa ligi kuu bara. Unatarajia nini?
Naamini timu imejiandaa vizuri, wamejipanga na watafanya vizuri kwa sababu ni kati ya kombe pia ambalo tumelipa kipaumbele kikubwa sana kuhakikisha kwamba tunafikia mafanikio.
Uchaguzi ni kitu kikubwa sana ambacho kina changamoto zake. Unawaambia nini wanachama wa Yanga kuelekea katika kusubiri matokeo ambao tayari wameshapiga kura na wengine ambao wanasubiri kwa ajili?
Watu wawe watulivu, wasubiri hatua za mwisho za kuamua nani ni mshindi.
Nashukuru.
Asante sana.